غير طبيعي. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله.
Kwa nini unatazama video hii usiku? Sijawahi kuona hata siku moja mtu anaambiwa hapa kuna moto na yeye akasogelea. Lakini kwa nini wewe? Kama umedhamiria twende wote katika ukanda huo wa kutisha, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili siku nyingine tutakapoweka video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinomanoma, na pia jiandae. Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na mtumiaji mmoja wa Reddit ambaye aliposti video hii akasema kwamba siku hiyo alikuwa nyumbani kwake, mara ghafla pindi ilipofika nyakati za usiku, katika kitundu kimoja ambacho kilikuwa ukutani, alishangaa kuona kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa anaangalia katika kitundu hicho kwa muda mrefu sana.
Guys, I just got home and I see this like hole in my wall, and like next door I have a really creepy neighbor. Like, let's take a look. What the? Oh my god! Oh. Let's take a look. What the? Oh my god! Oh.
Binti huyu anasema kwamba katika nyumba yao hakukuwa na kitundu cha namna hiyo, lakini katika hali ya ajabu alipokuwa akipitapita akashangaa kuona kulikuwa kuna kitundu ambacho kilikuwa kimetobolewa na kitu hivi cha ajabu. Alipochungulia akaona kulikuwa kuna jicho ambalo lilikuwa linamwangalia kwa muda mrefu. Hali hiyo ilimpelekea binti huyu achukue simu yake akaanza kurekodi, na pindi mzazi wake aliporejea kutoka kazini, mtoto yule akamuonesha klipu hiyo mzazi wake, na ndipo alipoamua kuchukua video hiyo akaiposti katika mtandao wa Reddit. Kuna baadhi ya watu wao walisema kwamba huenda ni mwizi, na kuna wengine wao wakasema kwamba huenda ni muuaji ambaye alikuwa anachora ramani ya hapo ndani. Je, kwa upande wako unahisi ni nini? Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja ambaye ana YouTube channel yake inayojulikana kwa jina Abdullah Al-Albari. Kijana huyu anajulikana kama mwindaji wa mizimu. Siku moja ilipofika usiku wa manane, akaona aende kutembelea katika jumba ambalo lililoachwa kwa muda mrefu ili aweze kufanya hiyo kazi yake. And then this happened.
سمعت قربعة في الداخل. في أحد هنا؟
Kijana huyu alipoingia ndani ya jengo hilo alianza kusikia vitu vinaanza kujigonga hovyo hovyo. Kidogo asichokijua ni kwamba katika jumba hilo kulikuwa na majini.
ثاني أسمع الصوت بالداخل.
Kijana yule alipozidi kuingia ndani ya vyumba vile, mambo yakawa shwari kwa muda mchache. Kijana yule akazidi kusonga mbele zaidi, and then this happened. Kijana yule alipozidi kukagua ndani ya chumba kile, alifanikiwa kunasa kiumbe ambacho kilikuwa kinamchungulia na kisha kikapotea. Did you see that? Watch careful.
حسيت بشيء غريب. في شيء غريب في المكان يا جماعة. بسم الله.
Abdullah alipoingia ndani ya chumba kile alisema kwamba anahisi kama nywele zinamsimama, yaani kuna kitu ambako hakipo sawa.
اختفى. بسم الله. اقسم بالله يا جماعة اني احس انه في شيء في المكان هنا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. بسم الله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. في أحد؟ بسم الله. أقسم بالله حسيت إن في شيء حدفني. بسم الله. الخزان. صوت أطفال. في أحد؟ أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
Abdullah alipoona mambo yanazidi kuwa magumu, na ndipo akazidi kujipa moyo kuwa yeye anamwogopa Mungu tu, na kama tunavyojua pindi unapokuwa na hofu viumbe hawa ndio wanapata nafasi ya kuanza kukuchezea. And then
Don't tell me you scared, you scared, you on the fire. No, no man, I'm not scared. I'm not fear. I'm fear only my God, Allah. Everybody here? Anyone in here? سمعت صوت غريب. بسم الله. في أحد هنا؟ سمعت صوت. بسم الله. أعوذ بالله. بسم الله. الله ثم الله يا جماعة. بسم الله الرحمن الرحيم. شفت هنا شيء جسم قصير، وأنا لما جيت السناب واقف قاعد أرفع أحمل. والله العظيم هذا المكان يا جماعة شيء لونه بني بني كذا. بسم الله. شعر جسمي واقف، والله شعر جسمي واقف يا جماعة. هنا كان واقف، دخل على طول علي. هذا الحمام والله بس. حسب شيء طلع خشب معك. بسم الله.
Abdullah alianza kuona mauzauza ambayo yalianza kumtia hofu, na ndipo alipoanza kuswali kwa jina la Mungu wake. And then this happened.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. راح أعدي في المكان يا جماعة، قسم بالله الوضع مرة مو طبيعي. سمعت قربعة فوق في السطح هناك أول. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. الحمام طبعا هذا المغسل من هنا. راح أعدي يا جماعة.
Alianza kupiga maombi katika jumba hilo ili majini hayo yaweze kutoka ndani ya jumba hilo, lakini cha ajabu majini yale yakakasirika.
لا إله إلا الله. والله ما أدري يا جماعة، لا أكون أنا مع الأذكار هذا أذيت الأسر اللي هنا أو أتأذوا أو حرق. لا حرق ما ذكر في الحديث والقرآن والسنة إنه أيام عهد الرسول والصحابة أو في الأحاديث إنه حرق الجن أيام عهد الصحابة والرسل والتابعين. ما أعتقد، بس أنا حسيت إن أذيت أو شيء فيه في المكان صراحة شيء غير طبيعي. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله.
Did you see that? Abdullah baada ya kupiga maombi kwa nguvu, na ndipo majini yale yakaanza kukasirika, yakaanza kumtupia baadhi ya vitu. Abdullah alipoposti video ile, kuna baadhi ya watu wao walisema kwamba wao hawaamini katika majini, hivyo huenda video hiyo kacheza na mtu, lakini mtu huyo alikuwa haonekani kwenye video hiyo. Na kuna wengine wao wakasema kwamba ni kweli Abdullah alifanikiwa kunasa mambo ya kutisha katika jumba hilo, yaani mauzauza. Je, kwa upande wako unahisi ni nini kinachoendelea hapa? Abdullah alipoona mambo yamezidi kuwa mazito, aliona akimbie katika jumba hilo ili aokoe maisha yake. Tukio hili lilifanikiwa kupostiwa na mtumiaji mmoja wa Reddit ambaye aliposti video hii akasema kwamba CCTV kamera za hapo nyumbani kwao zilifanikiwa kunasa kiumbe ambaye alikuwa anacheza kwenye taa za hapo nyumbani kwao. Siku hiyo ilikuwa ni usiku wa manane, and then watch this. Did you see that shadow? CCTV kamera hiyo ilikuwa kurekodi kivuli ambacho kilikuwa kinatembea huku na kule, means kama kilikuwa kinacheza na taa hiyo. Hii ina maana kwamba hapo huenda kulikuwa kuna kiumbe ambacho kilikuwa kinacheza kwenye taa ile, lakini kiumbe kile kilikuwa hakionekani kwenye kamera. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba ni kiumbe wa namna gani ambaye alikuwa haonekani kwenye kamera, lakini kivuli chake kilikuwa kinaonekana. Ebana, kama ilivyo kawaida yetu, sisi tunakufikishia halafu tunasubiri maoni yako hapo kwenye comment. Tukio hili lilifanikiwa kupostiwa katika mtandao wa dark web. Katika video hiyo ilionyesha kulikuwa kuna mama mmoja ambaye alikuwa anapanda kwenye ukuta za kanisa, na mama huyo alikuwa amemshikilia mwanaye na kisha akamwachia. Observe. Video hiyo baada ya kupostiwa ilipokea maoni mengi kutoka kwa watu walioitazama. Kuna baadhi ya watu wao walisema kwamba video hiyo huenda imeeditiwa, na kuna wengine wao wakasema kwamba ni kweli tukio hilo lilifanikiwa kurekodiwa huko Romania. Je, kwa upande wako unahisi video hiyo imeeditiwa ama ni reality? Na kama ni reality, inawezekana vipi mama huyo aweze kupanda na mwanaye kiasi hiko? Na mama huyo alikuwa anapanda kwa mkono mmoja na miguu, huku mkono mwingine akiwa amemshika mwanaye. Hebu tuambie hapo kwenye comment ni nini unafikiria. Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandika subscribe chini ya video hii na kuwasha notification pia na kushare na wana, ili siku nyingine tutakapoweka video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Ulikuwa na mimi Kelvin Said na hashtag utangovu tunasema ni Wild Zone Media. Tukutane katika video ijayo.
Bye bye.